Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuanza kuwapongeza na kuwashukuru bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Limited kwa kazi kubwa ambayo wamefanya mpaka hapo Simba tumepata ubingwa. Lakini pia nipongeze na kuwashukuru wachezaji wa Simba Sports Club, wamejitolea kwa namna moja au nyingine mpaka tumepata huu ubingwa. Niwashukuru wanachama na wapenzi wote wa Simba Sports Club, wamejitokeza kuja kutushangilia, wamehamasika, na washukuru sana. Mungu ametujalia, ametutangulia mpaka hapa tumefika na tumepata ubingwa. Kwa hiyo nianze kwa kuwashukuru na kuwapongeza sana. Kwa kweli ligi ilikuwa ngumu. Kwa nini? Kukuwa na muda wapi wenzetu Yanga walikuwa wanaongoza ligi kwa nafikiri alama 21. Kwa tunasema viporo, lakini viporo kwa kuwa ndugu zetu walikuwa mshaanza kushinda ilikuwa ngumu sana, na huku nyuma kwenye hizi siku 20 tumecheza takriban mechi 9. Kwa hivyo nimpongeze kocha pia kufanya kazi kubwa, na nirudie kuwapongeza wachezaji wa Simba Sports Club kujitolea kwa hali na mali, kujituma mpaka hapo tumepofika. Lakini pia nipongeze Yanga kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi hii. Naomba nichukue muda huu kuwapongeza viongozi wapya wote, yani mwenyekiti, makamu, kamati ya utendaji ya Yanga Sports Club, na imani kubwa kwamba wamepata viongozi wapya watajipanga. Kwa nini huwa na kiwa na mimi mwaka ujao najua ligi itakuwa ngumu, kutakuwa na ushindani mkubwa. Kwa hivyo ndio mpira, ndio mpira. Nianze kuongelea issue ya kocha. Nilikuwa nasoma magazeti kwamba kocha anaondoka na kadhalika na kadhalika, lakini bodi ya wakurugenzi in principle tumeshaamua kwamba kocha amefikisha malengo. Tulikuwa nataka ubingwa, tumepata ubingwa, lakini pia malengo tuliyomwekea kwamba tufike kwenye Champions League, yani kwenye makundi, lakini pia hiyo pia amesurpass na tumefika kwenye quarter finals. Kwa hivyo Mungu akitujalia kwenye wiki moja tutakaa naye ili tuweze kumuongezea mkataba tuendelee naye. Kwa nini? Tayari anafahamu mazingira ya nchi yetu Tanzania, anafahamu wachezaji wetu, anafahamu falsafa ya Simba Sports Club, anafahamu tuseme culture ya nchi yetu na wachezaji wetu na Simba. Kwa hivyo tungependa sana na in principle bodi ya wakurugenzi tayari kwa asilimia kubwa tayari wameshakubali kumuongezea mkataba, na tutamweleza wapi tunaona kwamba labda kuna mapungufu fulani, tutamweleza, lakini in principle tunataka yeye aendelee. Na yeye amesisitiza sana kwamba kwenye benchi ya ufundi tuongeze watu kwenye physio, wapi wachezaji wetu wakipata maumivu au wakipata injuries ndogo ndogo, anaona kwamba tukiwa na mtu physio ambaye yuko pale full time, basi yule mchezaji ambaye labda angekaa nje kwa wiki mbili, basi yule physio angeweza kumrudisha huyu mchezaji uwanjani kwenye wiki moja. Kwa hivyo tuta beef up hiyo technical team. Lakini pia bodi ya wakurugenzi tunaanza kupanga pre-season. Kwa nini? Baada ya AFCON, tukimaliza AFCON lazima tuanze kupanga. Mimi binafsi naongea na klabu za Europe, lakini pia naongea na klabu za Marekani. Mimi nilikuwa Boston Mwezi uliopita, na kwa bahati nzuri nilikuwa Boston, kuna rafiki yangu mmoja ambaye anamiliki DC United. Kama mnaifahamu kwa kina Rooney wanacheza huko, na nimeongea naye kwamba ningependa sana kwamba watu walike tuje tufanye pre-seasons America, na angalau tuweze kucheza na hiyo Premier League club ya DC United na tupate friendly match zingine, lakini yani tufanye mazoezi ya pre-season America. Mnakumbuka mwaka jana tulienda Uturuki, alafu mwaka juzi tulienda Afrika Kusini. Kwa hiyo mwaka huu pia tunaona kama kuna uwezekano wa kuenda Ureno, Portugal. Nilienda nimekutana na viongozi wa Porto, wako pale kaskazini mwa Ureno, na kule kuna timu nyingi za Premier League. Kama 70% za timu za Premier League zinatoka kaskazini mwa Ureno. Kwa hivyo hiyo pia tunafikiria. Kwa hivyo Mungu akitujalia kwenye wiki hizi mbili zijayo, tutaweza kuwa na mwanga kwamba kwenye pre-season Simba tutaweza kuipeleka wapi.
Subscribe MCL Digital.